One.
Yes yo, props nyingi sana kwa wewe ambaye kwa sasa umeshow love kuisikiliza Flavor ya Bongo FM kutoka Dar es Salaam Tanzania straight mpaka kitani kwako sasa hivi unaenjoy kuisikiliza mpaka saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Spear One wa Guan Manio. Leo kwenye Pop-Ups, moja kati ya bishosti ambaye pia kwenye game ya Bongo Flava ana uwezo mkubwa kinoma, ana sauti tamu, ana flow, ana swags, namzungumzia bidada APPY. So tumepiga story na APPY baada ya kuacha ngoma yake ya Lini Utanioa, imekuwa ni ngoma kali kinoma. So APPY leo ananyosha maelezo kuhusiana na singo yake ya Lini, ambapo humo ndani APPY anasikika kama akilalamika hivi lini kwamba ataolewa, au sio? Na point kubwa sasa hivi wadada wengi wanaonekana kabisa wanasema kwamba wanaweza wakasimama wenyewe bila kumtegemea mshikaji nini, unajua zile. So APPY, ulipata idea gani ukafikiria kuandika ngoma hii ambayo pia ina sound kwa jina la Lini?
Kwanza kabisa mwandishi wa nyimbo yangu ya Lini ni producer wangu Ibra Jaco kama kawaida, na imekuwa kawaida tukikutana tunafanya kitu kikubwa siku zote, na kitu ambacho tuseme chemistry ambayo inatukutanisha imesababisha mara nyingi watu wanapenda vitu ambavyo tunavifanya. Kwa kweli niseme nashukuru sana. By the way, changamoto ya ndoa kwa hali yetu ya sasa hivi, dunia yetu ya sasa hivi imekuwa changamoto sana. Umeona, na nahisi ya sasa kwa sababu vijana tumeachiwa nafasi ya kuamua. Umeona, ilikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tunakitamani sana vijana kuwa na freedom ya maamuzi. Unajua zamani wazazi wetu walikuwa wanawachagulia wanawake vijana. Kwa hiyo unakuta mtaani mzee kashaangalia kwenye mji wa fulani watoto wana maadili mazuri, kwa hiyo mimi mwanangu nitamuozesha pale. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wazazi wetu, yani kizazi kilichopita kiacha sisi niseme, mababu zetu, mabibi zetu walikuwa ni watu ambao wanachaguliwa wanawake au wanaozeshwa wakiwa na mapema. Kwa hiyo ile kitu iliwapa watu discipline ya kwamba hata mtoto akizaliwa kwenye ukoo, unajua mimi kuna umri nikifika inabidi nioe. Umenielewa? Lakini sasa hivi freedom tulionayo sisi tunachagua wenyewe, na imefika hatua kiasi kwamba tunachagua mtu naweza nikawa naye kwenye mahusiano miezi mitatu, baada ya hapo basi tena natafuta mtu mwingine. Kwa hiyo tumeshindwa kupata ile kusustain kwenye mahusiano. Kwa hiyo lengo lilikuwa tu ni kuelimishana, lakini kwa jinsi unavyosikia wimbo ni kama nalalamika sana kwamba nataka kuolewa na nini na nini, lakini kwa hali ya sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, maisha pia yanaharibu mipango, unajua. Na hakika vijana wengi wapo ambao kweli wanaapa na kusema mimi sitaki kuoa, lakini kuna wapo ambao wana nia ya kuoa ama kuolewa, lakini changamoto inakuja kuwa ni kipato ndo kinasababisha labda achelewe kuoa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kiukweli mimi nashukuru sana mashabiki zangu. Unajua kila unapojaribu kuleta kitu kipya wanakipokea, na niseme nashukuru sana kwa sababu imekuwa kwa ukubwa, kila kitu ambacho tunaamua kuwaletea wanakipokea. By the way, kuna ngoma mpya tayari ambayo nimesha tease, inaitwa Nitatoboa. Tayari hivi karibuni tutaipandisha kwenye digital platform, kwa hiyo wakae mkao wa kula, kwa sababu ni bonge moja la ngoma, na kwamba hajapata nafasi ya kusikiliza, kuna kiwanja kidogo nimemwekea pale kwenye Instagram yangu. Na nakumbuka nilipumzika sana hapo nyuma, kwa hiyo tumeona ni muda sahihi wa kufanya vile vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya, kwa sababu watu walikuwa wanashangaa, APPY, mbona sio kawaida yako, umekaa kimya sana, tunataka ngoma, tunataka ngoma. Sasa hivi ni muda wa kufanya kazi, so wao wakae mkao wa kula, yani wawe tayari kupokea.
Hizi ni Pop Up.